Taarifa zilizopo ni kwamba kiatu hicho alichokitumia kupiga mpira wa adhabu ndogo ulioipa Yanga ushindi wa bao 1 kimeletwa nchini na mke wake wakiwa wameongozana na binti yao kutoka Afrika ya Kusini. Ni nani huyu? Twende sambamba. Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Bwana, tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele ili kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, moja kati ya stories za mjini sasa hivi na ni moja kati ya story ambazo zina trend sana ni kuhusiana na game ile ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Simba Sport Club, au sio? Na ni kutokana tu na kwamba mnyama amepoteza mchezo huu, na kila story kila unapopita unasikia da mnyama mnyama hivyo. Sasa tukiachana na issue hizo, moja kati ya wafungaji wa goli lile ambao nikimzungumzia Bernardo Morison. Mtoto huyu ni moja kati ya watu ambao ana take headline sana kwenye magazeti au sio, kwenye social medias mbalimbali na popote pale anazungumziwa mshikaji, ndo ambaye alifunga goli lile na kuwafanya Simba waangukie pua, washindwe kufurukuta kabisa na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa kuna moja kati ya vitu ambavyo naamini kabisa huvifahamu kuhusiana na goli ambalo alilifunga Bernardo Morison, lakini pia kiatu ambacho alikivaa siku ya mechi ile Bernardo Morison. Hebu twende sambamba. Bwana, ni kwamba mchezaji huyu ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili lilofunguliwa mwezi wa 12, lakini pia likafungwa Januari. Bernardo Morison ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameonekana kufanya Yanga kuvutia, lakini pia mashabiki kuendelea kuipenda zaidi. Tumeona mbwembwe zake tangu amefika hivyo. Sasa kwenye dabi, na ilikuwa ni dabi yake ya kwanza kutokana na kwamba alisajiliwa kwenye dirisha dogo na ni dabi yake ya kwanza kati ya Simba na Yanga hivyo. Lakini kwa upande wa Simba kule kuna Luis Miquissone, naye pia ilikuwa ni dabi yake ya kwanza. Sasa kitu ambacho hukifahamu ni kuhusiana na kiatu alichokuwa amekivaa Morison siku ile ni kwamba nyota wa Yanga Bernardo Morison akikibusu kiatu chake, ana ni picha hizo, baada ya mechi dhidi ya watani wao Simba Sport Club kumalizika hivyo. Lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba kiatu hicho alichokitumia kupiga mpira wa adhabu ndogo ulioipa Yanga ushindi wa bao 1-0 kimeletwa nchini na mke wake aliyeongozana na binti yao kutoka Afrika ya Kusini. Wanakuambia kama uchawi upo kwenye mpira basi hii inawezekana ikawa ni uchawi ambao ulitumika na Bernardo Morison, na akajua kabisa bibie, niletee kiatu changu, mimi naenda kuwamaliza ama naenda kummaliza mnyama, sitaki maneno, sijapanda mpira tu, hata hii naweza nikafanya nikawaumiza hivyo. Kwa hiyo taarifa zilizopo ni hizo. Na ni moja kati ya vitu ambavyo huenda ikawa vifahamu hivyo. Kupitia Talent Online TV tumeamua kukujuza kwamba kiatu ambacho alichokuwa amekivaa kama picha zinavyoonekana hapo, anakibusu kiatu hicho, na ni ishara tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametua kwenye ardhi ya Bongo na amefunga katika ile dabi kubwa ya Afrika Mashariki na Kati. Na amewafunga pia watani wake Simba na kiatu ambacho kimeletwa na mke wake kutoka Afrika hivyo kutoka kule Afrika Kusini. Lakini pia kumbe aliongozana na binti yao Morison, nadhani ana mtoto mmoja na mke wake kama hivyo. So ni moja kati ya issue ambayo ipo, kama ulikuwa hujaipata basi ndo hivyo. Lakini pia nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usishie hapo, turn on notification, ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata kwa update kama hizi stories zinazo trends kwenye mitandao ya kijamii. Basi tufuatilie Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Niseme sina la ziada, lakini pole mnyama, hongera Yanga, huo ndo mpira bwana. Hivyo niseme asante na nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.